Eneo la Kipini katika kaunti ya Tana River wamepanda miti 200 katika ufuo wa bahari ili kulinda mazingira na kupunguza mmomonyoko wa ardhi. Vijana hao wakiongozwa na Said Ali wamesema kuwa upanzi wa miti utasaidia kuzuia mmomonyoko wa ardhi ambao unaweza kuharibu kituo cha wavuvi kilichoko karibu na ufuo wa bahari. Aidha, wametoa wito kwa wavuvi na jamii kuhakikisha kwamba miti hiyo inalindwa dhidi ya uharibifu ili iweze kukua na kunufaisha jamii katika siku zijazo.
Huku kwetu mchanga wake ni soft, soft sana, kuna mumunyuka kila wakati. Sasa tuna hakika hii miti 200 ikishika katika hii maeneo, kwa sababu ile mizizi yake kidogo iko na nguvu, itakuwa ikizuilia hata maji ya kipiga, itakuwa sio ule mchanga ukienda sana, kwa sababu miti imezuia sana. Ni kama mfano ukichimba shimo, ikiwa shimo kuna mizizi chini, utapata ile shimo lako halipati kumumunyuka ule mchanga ama kuanguka. Lakini hebu ukipata mahali ambapo hakuna mzi ama hakuna mti wote ulipandwa hapo, ukichimba shimo mchanga huo wetu ni soft, unaporomoka. Sasa hii ni pia katika mmomonyoko wa ardhi itasaidia kwamba itakuwa mchanga hauendi sana kwa sababu ya baridi na kwa sababu ya maji.
Miti ndo yenye inatengeneza mandhari nzuri, cha kwanza. Pili, miti iko na faida. Alafu pia miti ndo inasababisha mvua kuwa nyingi hiyo sehemu kukiwa na miti. Pia kivuli, watu watapata pahali kwa kustirika, yani jua pia itakuwa si nyingi, na pia itaepusha ile kama desert hivi.
Ningetoa mwito kwa wavuvi pamoja na wale ambao wanaishi hapa katika eneo hili la bandarini la pwani Kipini, wajaribu kuichunga sana hii miti, kwa sababu ni miti tumeikuza kwa gharama na ni mti aina ya mkungu ambao unastahimili mazingira ya pwani.